Bana, nimeweka kiti tunamsubiri mwana afike. Oh, anakuaje? Kama kaa. Karibu.
Asante.
Mbona kama una wasiwasi?
Hamna, wako umeniambia ana shida ndio maana nimekimbia chapu. Mwenyewe sio nimekuja chapu tu hapa.
Mimi unanifahamu?
Ah, mimi nakuonaga tu.
Unanaga wapi?
TikTok huko kwenye challenge na nini. Si Ivan wewe.
Ah, sawa basi. Sawa, kama unanipata basi kaa hapo mwanangu. Naomba mpe mic hiyo jamaa samani. Oh. Inakuwaje mwanangu?
Fresh mzee.
Wanakuita?
Chris Talent.
Chris Talent. Christopher.
Christopher, ila Chris Talent inapendeza zaidi.
Ah, sawa. Huyu jamaa unamfahamu hapa?
Huyu blaza. Mwanangu yani.
Geto moja kabisa.
Geto moja fresh.
Fresh.
Na kila yeye nimekula mimi, akishikana njaa yeye nimekaa mimi njaa.
Yaani damu damu.
Damu damu yani.
Sasa mwanangu, mwanangu kuna changamoto anapitia, unazijua?
Ndio. Ah, changamoto. Sababu kama changamoto akipitia basi nimepitia, basi kama anapitia changamoto ambayo sijui, labda hajaniambia.
Kwa hiyo hujui kama anapitia changamoto.
Mimi sifahamu. Kwa sababu ninachojua mchana tumekula fresh. Sasa hivi jioni ndo tunahangaika tunakula nini haijulikani, ila tutakula tu, iko hivyo.
Unajisikiaje endapo ukiwa sababu ya huyu mwanao kukosa furaha, utajisikiaje?
Ah, hiyo ngumu hiyo, yaani lazima ajisikie vibaya kwa sababu ni mwanangu, akishakosa furaha dakika za mwisho inakuwa haiko vyema.
Na haiwezekani wewe kumkosesha hiyo furaha, si ndio?
Haiwezekani hata siku moja, siwezi. Sababu ni blood yani.
Sawa mwanangu. Naona umeingia hapo, umeniona tu umeshtuka. Sasa umeshtuka nini?
Sasa kwa sababu nilichoshtuka ni nini? Kwa sababu umenipigia simu mwambia ana shida. Kwa hiyo nikajua labda nitakapokuja hapa nitamkuta labda sio labda kapigwa sio labda na midamu na nini, ndio maana nilivyokuwa nimeelewa mimi, ndio maana ghafla nimekuja hapa chapu. Sana
Shida anayo, sema sasa shida yake sio ya kupigwa midamu, yani ameumia ndani kwa ndani.
ndani kwa ndani. Sasa hajawahi kuniambia ni shida gani sasa.
Aha.
Sasa imekuwaje amekwambia wewe?
Sawa, usijali, usiwe na haraka, kuwa mpole.
Ndio.
Kila kitu utakijua.
Ndio.
Sawa mwanangu. Chris, unamfahamu Priska?
Priska. Priska nayemjua mimi ni shemeji yangu.
Shemeji yako.
Sasa yani kama kuna Priska mwingine unayemzungumzia ambaye ni anadate na wewe blaza hapa. Yaani kumbe ni mke wetu sisi, yani kwa kuwa ni blaza ndo anaigusa.
Mke wenu.
Mke wetu kwa kuwa blaza ndo ana, kwa sababu unajua demo blaza nayo wako ya kwa upande mmoja, sababu hata vipengele tunakuwa unazuia wakati wa fulani kama blaza anakuwa iko hivyo. Yes.
Lakini sio kwa maana nyingine yani.
Hasa kwa maana nyingine.
Sawa, Priska wewe una ukaribu naye upi?
Ni shemeji tu, hamna ukaribu mwingine zaidi ya hiyo.
Hamna, una namba yake?
Nabaki nayo yeye.
Una namba yake? Umemsave vipi?
Ah, sasa kwenye kumsave hapo.
Naomba nione namba yake ulivyomsave. Ili na sisi tuone bwana namna gani tunatakiwa kuwasave shemeji zetu, au sio mwanangu?
Ndio, ndio, haina.
Mtazamaji ananionyesha alivyomsave shemeji yake lifetime. Kwa nini sasa umemsave lifetime? Yaani umekuwa na maana gani? Labda unaweza kutuambia.
Lifetime.
Mike iwe mdomoni hapa.
Ah, lifetime nachomaanisha kwamba ni wakati. Ni wakati nikimaanisha kwamba yeye ndio kila kitu katika maisha yetu mimi na blaza.
Ndio maana ukamsave lifetime.
Ndio nikamsave lifetime kwa sababu yeye naweza nikasema ndo anayetufanya mimi na blaza tuwe tuna enjoy, tuna furahi. Akiwepo yeye kila kitu kiko fresh.
Mpenzi wako umemsave vipi? Una mpenzi?
Mpenzi kwa sababu mimi si date, niko single.
Au uko single?
Sababu kuna madudu alishanikutaga zamani huko. Sasa hivi sitaki hata kusikia kinaitwa mapenzi mzee. Yes.
Mpenzi wako mfano angekuwa mpenzi wako ungemsevuje?
Ah, nikimsave Mia Mall.
Mia Mo.
Yes.
Kati ya lifetime na Mia Mo neno lipi lina uzito?
Mia Mall kwa sababu ni maisha ya mapenzi, kupenda.
Sawa.
Yes.
Issue ipo hivi.
Ndio.
Mshikaji hapa ana malalamiko juu yako.
Sahihi.
Nikwambie.
Yapi sasa?
Malalamiko yake ni kwamba wewe mtu ambaye amekuamini unamzunguka.
Ndio. Namzunguka.
Yaani issue ipo hivi, wewe una date na mpenzi wake. Kwa maelezo yake ambayo amenipatia mimi. Sio maneno yangu, ni maneno yake, ila mimi namsemea tu kwa sababu ya yeye hawezi kukwambia. Na anasema kitu kama hicho alishawahi kukuuliza ukamkatalia. Je, hilo lipoje?
Blaza. Hakuna ukweli kwenye hilo swala. Sababu ni vipi?
Hakuna ukweli.
Sababu ni vipi? Sababu ile ni shemeji, alafu dakika za mwisho wenyewe wanasemaga shemeji ni mke wa kaka. Akishakuwa mke wa kaka basi imekuwa ni hivyo. Haiwezi kubadilishwa zaidi ya kuwa hivyo.
Sawa, una mahusiano naye kabisa, hata siku moja, hata kutongozana kabisa.
No, ndio. Na iko hivyo, iko hivyo, iko hivyo. Kabisa, ni sina mahusiano naye.
Kuwa mkweli mwanangu. Kwa sababu gani unajua nakwambia hivyo? Urafiki wa mwanamke na mwanaume unaisha. Na ndio maana hata mume akimwoa mke atazaa naye watoto Wataishi, itafika wakati wanaweza wakaachana.
Ndio. Sahihi, sahihi.
Lakini undugu wewe na kaka yako utaisha?
Huwezi ukaisha kama.
Hauishi.
Yes.
Sawa, undugu hauishi, lakini mapenzi yanaisha. Hivyo ni bora uutunze zaidi undugu, kwa sababu mwisho wa siku ndo atakuzika. Mwanamke anaweza akampata mwanaume mwingine. Kuwa mkweli, niambie ukweli. Si unaona kama mambo ambayo mimi nafanyaga mtandaoni?
Eh, naonaga.
Si umesema unanijua?
Eh.
Na mambo hayo unaonaga?
Naonaga.
Sawa, sasa leo imefika kwako, kuwa mkweli. Mimi nachotaka useme tu ukweli, usitaki tuzungushane zungushane sana, tutazunguka sana itakuwa haina maana. Ili eneo la watu tu nimeazima, nimeomba kushuti kwa muda fulani. Kwa hiyo niambie tu ukweli afu tujue jamaa kusamehe.
Ah, for sure, for sure, for sure, ukweli ambao usiojificha. Ni kweli.
Ni kweli.
Ni kweli.
Ni kweli.
Yes.
Ilikuwaje ukaingia kwenye mahusiano na shemeji yako ukiwa unajua jamaa anaishi? Uone kama yani hapo umetengeneza uadui kati yako na yeye jamaa?
Blaza, kuna vitu hata ingalikuwa wewe leo hii ukakutana na hiyo situation.
Mike tukusikie.
Yaani hata kama leo hii wewe ukakutana na hiyo situation, huwezi kutoboa bro.
Kwa ajili gani?
Yaani huwezi kutoboa.
Kwa ajili gani? Ndio, kwa ajili gani?
Sababu yani sasa naweza nikazungumziaje? Yaani alikuwa ni kiungo alafu kaniachia mimi nimalize. Ndio alichokifanya.
Yaani wewe tuelezee tu vizuri kwamba ni kipi ambacho kilisababisha ukadate na shemeji. Ukizunguka zunguka inakuwa haina maana. Mimi sikuelewi.
Yaani yeye ambaye amehitaji hilo swala.
Yeye ndo alihitaji kudate
sana kwamba haiwezekani ile dakika za mwisho ikafika hatua sasa ikawa ni kikwazo, yani mpaka nikaona da siwezi kufanya lolote tena sasa ikafika sasa.
Alikuwa yeye ndo anakutaka wewe.
Yes.
Na ndio maana ukamsave lifetime.
Yes, for sure.
Kwa hiyo lifetime maana yake na wewe umeridhia hivyo kudate na shemeji yako.
Da. Naweza nikasema hivyo bro, kwa sababu yani ilifika hatua nikashindwa kujua nafanyaje. Yaani for sure, yani nikashindwa kujua nafanyaje bro. Huwezi amini. Yaani unajua kuna vitu unafanyiwa na mwanamke huwezi kutoboa bro. Mwenyewe unafahamu. Yaani watu ambao labda wanaelewa wameshakutana hizo situation hapo wananielewa nazungumza nini. Na situation unapewa na mwanamke huwezi kutoboa.
Kwa nini ukumwambia huyu jamaa ulipokuwa unaona hizo dalili?
Impossible, impossible, impossible. Huwezi kusema bro. Huwezi kusema hata.
Unajisikiaje kuendelea kudate na shemeji yako ikiwa mwanao anaumia roho ndani kwa ndani? Unajua mapenzi yanaumiza mwanangu.
Naelewa, naelewa.
Unajisikiaje kumuona mwanao anaumia?
Very sorry mzee.
Umesema kwamba yeye ndo alikuwa analazimisha.
Yes.
Naomba kithibitisho chochote ambacho kinaonyesha yeye alikuwa anakulazimisha wewe kuwa kwenye mahusiano. Kwa sababu mshikaji anasema ana 100% wewe ndo tatizo.
Hapana, tatizo sio mimi bro.
Sawa.
Ni mke wake.
Sawa, nionyeshe basi iko kithibitisho au una kithibitisho chochote? Naweza nikapitia chati zenu labda.
Kithibitisho ninacho.
Unacho?
Yes.
Bana mtazamaji, jamaa anatuonesha kithibitisho cha kwamba shemeji yake ndo alikuwa anamlaghai yeye waingie kwenye mahusiano. Inaumiza sana kwa kweli. Mtu ambaye walikuwa wanaaminiana marafiki, leo hii jamaa anaenda kwa shemeji yake bila kujali kwamba jamaa yake alikuwa anaishi pale. Kuna magonjwa, kuna vitu kibao kwenye mahusiano ya kushare, especially watu wa karibu. Yaani maana yake kwa mfano leo hii mimi nikashare demu na meneja Selenge, kitu ambacho kinafikirisha. Hii ni hizi ni nini na Mike tukusikie.
Hizo ni voice note ambazo nishawahi kuchat naye kabla.
Mimi natokea kukuelewa sana. Sijui kwa upande wako inakuwaje. Yaani nakuelewa. Mimi
Hii ni kitambo sasa.
Hiyo yeye yani ni kitambo. Hiyo ni siku ya tatu, siku ya nne leo. So sababu ni kitambo. Hamna.
Yaani nakuelewa.
Yaani unanielewa kivipi? Maana neno kukuelewa ni neno bana, yani kama unanacha dilema hivi unanielewa kivipi? Yani sijajua sasa kwa hivyo yani unanielewa kivipi yani? Kifunguka labda.
Mimi nakupenda jamani, mimi natokea kukupenda.
Kabisa na ndugu yangu na nakuelewa na nakupenda sana, na always huwa ananiambia hivyo kwamba nakupenda sana. Alafu leo unakuja kuniambia kwamba unanipenda mimi. Yaani kivipi yani inakuwaje? Yani from nowhere watu kunipenda mimi yani.
Yaani simuelewi kabisa. Alafu yani ana vitu fulani sivielewi, yuko tofauti na mimi. Yani tunatofautiana vitu vingi kiasi kwamba hata kutoka hatutoki au hatufanyi nini. Kwa hiyo hata kusema ni mchumba wangu yani inakuwa ngumu, but unajua wewe unanikea, nikiamka unanitafuta nini hivyo, yani inanipa moyo, lakini ndugu yako hanifanyii chochote kabisa yani.
Sasa kukukea, kukutafuta, yani sasa mimi si kama tu blaza, kwamba mimi nakukukea mimi sasa mkukea blaza, sababu yule ni ndugu yangu, umeelewa? Yaani napokuwa nakuja kuna kujali mimi kwa kuwa ni yeye, yani kifupi ni mke wetu, maana yake na wazazi labda niseme hivyo ni mke wetu. Sasa ni haki yangu kujali, umeelewa? Ila sio kwa upande huo ambao unanipeleka wewe huko upande huo. Impossible mimi kwenda, hiyo ni tight diengo yani kwa ufupi, yani ni ngumu yani kwa ufupi kwenda huko kwenye upande unaonivuta sasa hivi, kwa sababu ni brother, alafu sio yani kusema labda ni nini, ni ndugu yako kabisa.
Unanijali kwa wakati, lakini ndugu yako nikimwambia it's like yani hajali chochote, sijui unanielewa. Nikimwambia labda maybe na shida haji kwa wakati, lakini wewe ndio hivyo, ingawa ni shemeji, lakini nikikwambia maybe na shida na wewe right now, yani unakujaga kwa wakati, yani unajali kuliko ilivyo kawaida. That's why unanivutia wewe zaidi ya ndugu yako. That's why nakwambia, yani ndio maana nimetokea kukuelewa wewe kuliko ndugu yako.
Ah, hiyo noma. But sawa, it's okay, nimekuelewa. Ila kama ndivyo, let's keep.
Hayo ni maongezi yenu, inaonyesha muda miezi miwili mitatu nyuma, si ndio?
Ndio.
Mpaka hapo inatosha. Maanake baadaye ukamkubalia, si ndio? Lakini uliniambia kwamba ile namba ya kwanza umenionyesha ulisave lifetime. Inaonyesha ni ya normal. Hii ya WhatsApp umesave mia mo. Na wewe kwa maelezo yako mia mo ndio ina define mapenzi.
Yes, for sure.
Una lipi la kusema mwanangu, labda kwa mshikaji kabla mimi sijaongea chochote?
Da, mwanangu sina cha kusema tu zaidi. Mi nilichotaka kujua ni ukweli, tuwekane wazi, ijulikane tu kuwa yeye ni mpenzi wake, ingawa inauma sana, mtu wako wa karibu unamwamini hivyo, lakini anakuja kukufanyia mambo hayo afu kisirisiri bila kujua, yani mipango yao ya kimya kimya wanapanga, unaelewa? Sasa mtu kama huyo anaweza hata wakakubaliana wakuwekea hata sumu hivi,
Impossible, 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 impossible.
unaelewa? Wanaweza,
Yaani hiyo kweli kama umeweza kumzunguka ukaenda kudate na ushindi kumwekea sumu, na maana mnakaa geto moja.
Ah, impossible. Ah, mna. Kuna level ila haiko.
Au wewe unasemaje mwanangu?
yani hicho kitu hakishindikani kama wanaweza kupanga vitu kimya kimya. Isitoshe hapo hata geto langu pia limetumika kwenye kufanya hayo mambo. Maana mimi na yeye huyu jamaa tunaishi. Usikute mimi naondoka pale, mimi naondoka naenda kwenye mishemishe zangu, yeye anamuingiza tena pale geto, ananizunguka yani short. Sasa atashindwa hata kuniua.
Sikia mwanangu, kwenye hiyo issue samahani, lakini kama naingilia, lakini sasa ndio ishakuwa. Wewe na mwana mnaishi geto moja, si ndio?
Ndio.
Wakati huo hoja wewe ulikuwa unaishi na demu wake. Vipi mazingira ya kukutana? Mlikuwa mnakutana pale au kuwa tu mkweli yani?
Ah, hapana, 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 hapana.
Kwa pale hamjawahi kukutana kwa huyu jamaa.
Hapana. Sijawahi kuja naye pale. Japokuwa anapafahamu kipindi hicho kuja na msela. Isi yani sijawahi kuja.
Kwa sababu ulikuwa unampeleka wapi?
Kuna geto la mwanangu ambao nawaga nampelekaga huko.
Kwa mwanao mwingine.
Mwanangu mwingine.
Kwa nini sasa ulikuwa unampeleka kwenye geto la mwanao na umpeleki pale ikiwa amefikia kuwa hatua ya kuwa miamo wako?
Yaani kisheria tu, kwa sababu unaweza kukuta kuna vitu ile vitu vinatokea ghafla. Unaamini kwamba mtu katoka, kaondoka, mwisho wa siku umemuingiza chura ndani, uko katika kusebenza, katika kuzingatia mambo kama hivyo, unakuta mlango unagonga, mwanako huyo hapa. Sasa ile kitu nikawa naogopa, kwa sababu imewatokea sana watu vitu kama hivyo.
Kwa hiyo ndio akawa anampeleka kwa mshikaji. Sasa mimi naomba tufanye kitu kimoja, wewe tusaidie mimi na huyu.
Yes, nikawa
Maana alikuwa anataka kujua ukweli, baada ya kujua ukweli anataka awakutanishe, yani wewe na mwanamke awafumanie ili apate sababu rasmi sasa ya kusema ameachana na yule mwanamke. Upo tayari kumsaidia mwanao kwa hilo?
kwa sababu kama kufikia hapo mimi niko tayari na ndio naweza nikafanya hivyo.
Uko tayari? Sasa sikia, mpigie huyo mwana ambaye unamwazimaga geto, anaweza akawepo kwake sasa hivi.
Yeah, sio
Yupo? Mpigie huyo mwanao ambaye unamwazimaga geto. Mara baada ya kumpigia, muazime tena geto.
hiyo haina haja ya simu.
Haina haja ya simu.
Hiyo nikifika pale yani nikipiga naelewa kabisa.
Ah, basi kama hivyo mpigie mwanamke. Anaweza kukubali sasa hivi kufika.
Labda nimpigie. Demo achomoi blaza.
Muda
Blaza, mimi naomba usokani achomoi.
eh?
Hawezi kuchomoa.
Kwa hiyo una raha kabisa mwenyewe.
Hamna, yani sasa ishafika hiyo hatua sasa, si lazima tusolve kama hivyo.
Poa, mpigie manzi mwambie afike kwa hapo mnapokutanaga.
Sasa dakika, sasa hapa dakika 6.
Una dakika? Mimi nitakupa simu yangu utumie dakika. Mtazamaji, nampa simu yangu jamaa hana dakika. Mpigie huyo manzi, mwambie mkutane hapo mnapokutana. E bana, anampigia rafiki yake ili aazime geto. Baada ya kuazima geto atampigia mpenzi wake ambaye ni mpenzi pia wa jamaa afike geto. Alafu tukamalize shughuli, tujue ukweli, tuache uchafu tunatupa pembeni. Weka tu, iweke mic isikilizishe kwenye simu hapa.
Poa, ni aje mwanangu sasa?
Ah, fresh mzee, inakuaje bro?
Kama kaa unyama.
Ah, unyama mwanangu. Sema unasikia matalent?
Ya, nipange nipange.
Na mwanangu nina kipengele hapa mwanangu.
Vipi iko kazi?
Ah, mwanangu nataka niuone leo mwanangu kwa shemeji yako. Sasa unajua mwanangu mazingira naniu ya ghetto mwanangu inakuwa kipengele mwenyewe, si unaelewa kwa namna moja au nyingine.
Ah, kwa wataka kuingia maskani pale.
Eh, nataka niingie maskani pale mwanangu nikajirumbua sasa unajua.
Sema nini mwanangu?
Eh.
Sio kesi, ila itabidi uzingatie hata teni si mwanangu, tunajua maumeme nini, tunajua jua.
Sasa hii usiogope mwanangu. Imeisha hiyo. Ngoja nikajirumbua safu.
Poa, mimi Mimi nipo Kariakoo hapa, kuna vitu na post, ila funguo nimeacha juu ya mlango kule, kwa uhakika yani swali.
Ah, pale pale juu ya mlango eh.
Eh, utanitumia lakini swali.
Ah, ila wazee wazee hawapo wale.
Juu ya mlango pale. Wapi hapo?
Wale wazee wazee wameondoka pale.
Eh, hapo.
Basi bless brother, basi
Kwa wafanya kweli.
haina noma.
Amsemaje mshikaji?
Fresh.
Hapo ampigie dem basi muombe.
Kateni kwanza tu.
Mbona uweki dakika mwanangu, namiliki demu mkali afu uweki dakika.
Ah.
Umemkosea sana mwanao mwanangu. Weka tu hapo isikilizishe tumsikie. Muombe mkutane pale, mwambie aje tukamalize jambo. Usahau kujitambulisha, ajue we nani.
Halo,
P mambo.
halo,
Mambo. Aldo.
halo.
Eh,
Mambo
poa. Mzima.
mzima, sijui
Niko poa. Uko wapi mamangu?
niko mtaani hapa. Niambie.
Can we meet today? Tunaweza tukaonana majira haya sasa hivi, maana na shida kidogo, na kipengele hapa kidogo. Da, si unajua.
Jamani,
Ah, usinifanyie hivyo bwana. Sasa nisipokuja kwako nitaenda kwa nani mimi tena?
sasa hivi jamani,
Sasa hivi kweli eti please fanya hivyo basi. Sasa hivi.
uko wapi?
Sasa hivi hapa niko naelekea kule tunakokutanaga kule chini. Si unapajua kule?
Ah,
Kwa kama si utabolt sio hapo, si utafanyaje, sijui mradi ufike, fanya haraka. Kama ni kubolt utabolt, I will handle it. Utafidia chochote utakachotumia. Umesikia mamangu?
haya sawa, usijali, nakuja.
Okay, nakupenda.
Ah, nakupenda pia.
Haya. Nice moment.
Wakaka vipi, si tunaenda?
Naenda mwanangu.
Chochote cha kumwambia mwana kabla hatujaenda.
Da, yaani mimi mwanangu sasa nikisema niongee chochote uongo tu, ila sema uzuri, ukweli umejulikana. Mi sina noma hivi, wenyewe watajuana kwenye vipengele vyao baada ya hapo. Mi uzuri nimeshajua kila kitu, naye kashajua, hivyo tu free. Ila siku nyingine aweke mambo wazi, tujue.
Chochote cha kumwambia mwanao kabla hatujaenda huko mwanangu.
Ah, mwanangu mimi ni labda ni ask for forgiveness.
Alafu inaonyesha mwanangu demu unampenda kinoma. Naona hata unavyoongea naye kwenye simu hapo. Ni ya uliendo nini Kiingereza Kiingereza.
Amna.
Wasikia mwanangu. Wanawake watakukosesha kila kitu kizuri usipowatumia vizuri. Lakini ukiwatumia vizuri watakupa kila kitu kilicho chema. Umeona? Kama hivyo mwanangu unamzingatia mwanamke, kumbuka unajenga uadui upande wa pili wa mwana mwanangu.
Yes, I get you.
Sijui umenielewa?
Sahi, sahi.
Ehe. Sijui umenielewa mwanangu?
I get you, my man.
Kama umeelewa kauli yangu mwanangu, ina maana kubwa. Una furaha nimekuona hapo unavyoongea naye, sijui nini nini Kiingereza Kiingereza sawa. Lakini kumbuka kesho kesho kutwa kama ameweza kumsaliti mwanao, hatashindwa kukusaliti wewe kesho kwenda kwa mwanaume mwingine. Wewe kama una chochote cha kumwambia mwana mwambie, kama huna twenzetu huko sisi tukamalize ya kwetu, tumuone mnafiki, tumalize jambo, mwana aanze maisha yake mapya, sio kukaa na mawazo.
Labda tukamalize tu kwanza tu. Hao wengine mimi na wewe tutaongea.
Una chochote hata cha kumwomba samahani mwanao? Kweli mwanangu, are you serious?
Ah, tutaenda hicho. Yaani mimi na wewe tutakaa tutaongea hilo swala.
Mtaongea.
Yes.
Ongea hapa hapa mbele ya kamera, watazamaji wakusikia kama kweli umejutia.
Da, wa bro. Mimi labda niseme I'm so sorry kwa hilo. Kwa sababu si unajua mimi nimeeleza uhalisia ulivyo. Sio kama ni mimi nilimfuata. I'm not asking for the dating to her. Ni yeye ambaye alikuja na mimi ilifika hatua nikashindwa kujizuia. Mwenyewe unafahamu sio wanaume blaza.
Sikia mwanangu, unaongea sana. Ghetto lipo maeneo gani?
Up down chapo tu.
Kunaitwaje?
Hapo mabibo mwisho kwa chini kidogo hapo.
Mabibo mwisho kwa chini.
Eh.
Mtazamaji, tunaelekea Mabibo mwisho kwa chini. Nini kitaenda kuendelea? Twende ukaone huko huko. Unachotaka kujua ukweli uwe wazi, kila mtu achukue 50 zake. Mwanamke kama huyu hajatulia, washikaji kama wazinguaji, ni bora ukweli uwe wazi afu kila mtu aendelee na maisha yake. Sasa kama hivi mnaishi ghetto moja afu mambo kama hayo, unafikiri mtu anaweza kufanya kitu chochote? Wasikia mwanangu, twenzetu.
Oh, brother, oh, nakushukuru sana mwanangu. Thank for your time. Meneja pale atakuzingatia chochote kitu. Namba yako nipatie kwanza. Naweza siku yote nikapotelea mitaa hii hapa. Kameramani. Tuelekee. Mtazamaji. Unyama. Ngoja niipige. Tangulieni tu wanangu. Kameramani tuondoke.
Kikulacho kinguoni mwako, yani rafiki yako ndiye adui yako. Kikulacho kinguoni mwako, yani mpenzi wako ndiye adui yako. Penzi konyo, konyo mapenzi, mapenzi konyo, konyo mapenzi, mapenzi konyo, konyo mapenzi, mapenzi konyo, konyo mapenzi, siyataki tena.
Ni kuombe kwa unyenyekevu mkubwa sana wewe mtazamaji, lakini mpenzi wa contents za Ivan 17 kuhakikisha umesubscribe to my YouTube channel. Yani pale chini ya channel yangu utaona kuna neno limeandikwa subscribe, hakikisha unalibonyeza lile neno. Kama hujaenda kubonyeza, na kuomba sasa hivi kabonyeza. Nafanya hivi kwa sababu gani? Nafanya contents ambazo zina namba ya watazamaji wengi sana, lakini namba ya subscribers wangu hairidhishi kwa kweli. Hivyo kwa unyenyekevu mkubwa na kuomba hakikisha umeenda kusubscribe. Hivyo next part ya hii content ambayo umetoka kuitazama nitaiposti mara baada ya kuona subscribers wangu wamepanda kiwango ambacho kinaniridhisha. Nakupenda sana, make sure umesubscribe ili tupate next part.